Vingine. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa upendeleo zaidi kuliko viumbe vingine. Hivi tulivyo sisi binadamu tuna namna mbili ndani mwetu. Tuna namna mbili, kuna mtu wa ndani halafu vile vile kuna mtu wa nje. Kuna mtu wa ndani halafu vile vile kuna mtu wa nje. Hebu angalia uumbaji wa Mungu ulivyo wa ajabu kwa binadamu, yaani mimi na wewe tunaolisikia neno la Mungu leo. Angalia katika Wakorintho wa pili mlango ule wa 4 mstari ule wa 16. Wakorintho wa pili, angalia Biblia yako, Wakorintho wa pili sasa mlango ule wa 4 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kuna utu wa nje, kuna utu wa nje, tena kuna utu wa ndani. Binadamu ana namna mbili, ana utu wa nje tena ana utu wa ndani. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 44. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 44, neno la Mungu linasema hivi. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 44b, Biblia inasema hivi: ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Hebu fikiria, ikiwa uko mwili wa asili ambao ndio huu tulionao, anasema basi uko na mwili wa roho pia. Ndugu zangu wapendwa, wote tunaolisikia neno la Mungu siku hii ya leo, nataka kila mmoja afahamu ya kwamba chanzo cha mema yote kinatoka ndani ya mtu. Unapotaka kufanya jambo lolote lile, liwe jema au liwe baya, kwanza anayeanza kulifanya lile jambo ni mtu wa ndani. Mtu wa ndani anawaza kwamba nataka kujenga sasa. Huyo ni mtu wa ndani. Baada ya mtu wa ndani kuwaza kujenga, ndipo mtu wa nje anakwenda kuchukua kitendo cha kujenga. Unaona? Kwa hiyo mtu hawezi tu mtu wa nje kufanya kitu kabla ya mtu wa ndani, kama tulivyoangalia pale mwanzo ya kwamba kuna mtu wa ndani tena kuna mtu wa nje. Ndio maana Biblia inasema katika Mithali mlango wa 4 mstari wa 23, linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Unaona, mtu anawaza ndani ya moyo, akiwaza ndani ya moyo ndipo kunatokea kitu nje kwenye mtu wa nje. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo kila mmoja afahamu kisigino. Kisigino cha ndani ni kitu gani? Uko ufunuo mkubwa sana hapa. Mungu alimwambia nyoka katika Mwanzo mlango ule wa 3, baada ya Eva kula tunda ambalo Mungu amelikataza, tunaona sasa Mungu anamwambia nyoka. Angalia Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 15. Sasa Mungu anampa agizo nyoka ambaye ni shetani kwa sasa. Anampa agizo, anamwambia hivi, Mwanzo 3 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa. Yaani uzao wa mwanamke utaponda kichwa cha shetani, na wewe shetani utaponda kisigino, utamponda kisigino. Aha. Rafiki zangu wapendwa, haya ni mafumbo.
Biblia yote ni mafumbo. Hakuna pahali ambapo Biblia imeandikwa kila kitu waziwazi. Kila kitu ni fumbo ambalo linatakiwa lifumbuliwe. Sasa Mungu anampa agizo nyoka kwamba nyoka, nimekuagiza kuanzia leo wewe utapondwa kichwa. Kichwa manake utawala. Manake ni kwamba binadamu yeyote anayemcha Mungu, binadamu yeyote anayemwabudu Mungu, binadamu yeyote anayemtambua Mungu kwamba ndiye muumbaji wake, Mungu ametupa agizo, ametupa mamlaka, ametuamuru kuponda kichwa cha Ibilisi kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, anaposema kuponda kichwa, kichwa ndiyo mtawala, kichwa ndiye anayetawala mwili wote. Anaposema kichwa, anamaanisha sisi watu tunamjua Mungu, sisi watu ambao tumeamua kumtafuta Kristo, tumepewa mamlaka ya kuponda kichwa, tumepewa mamlaka ya kuponda utawala wote wa shetani. Hakuna haja ya kumwogopa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie hilo ni agizo. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe ni kijana, uwe ni mzee, tumepewa mamlaka ya kuponda utawala, utawala wa nguvu za giza, utawala wa mapepo, utawala wa wafalme wenye mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Wote tumepewa kuwaponda katika jina la Yesu. Ila watu hatujui tulichopewa. Mwanadamu hajui zawadi aliyopewa. Tumepewa zawadi ya kuponda falme na mamlaka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna cha kuweza kutuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini shetani sasa amepewa kutuponda kisigino, amepewa kuponda kisigino cha kwako na kisigino cha kwangu. Mungu amempa mamlaka hiyo, alimpa kwa Adamu na Eva. Hiyo mamlaka inatenda kazi mpaka leo, kukiponda kisigino changu na kisigino cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukumbuke hilo mpaka ninapomaliza somo hili. Kila mmoja wetu nataka ujue umepewa mamlaka kupasua pasua nguvu za shetani zote. Tumepewa mamlaka hiyo, na mchana wa leo hapa tutaziponda nguvu za giza. Oh, nimepewa mamlaka na wewe umepewa mamlaka, tutaziponda nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tayari, kama umenyang'anywa mamlaka hiyo, leo itarudishwa kwa jina la Yesu. Sikiliza kwa makini sasa. Iko nguvu katika kisigino, iko nguvu katika kisigino. Sote tunafahamu, tuchukue mifano yote miwili, mfano wa rohoni na mfano wa kimwili. Utagundua ya kwamba tunapotembea, watengenezaji wa viatu wamefanya kiatu kisigino, kisiginoni kuwe na kitu kirefu. Soli ya kiatu inakuwa na kisigino kirefu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mwili mzima unabebwa na kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea sasa, utakuta kisigino ndicho kinachotangulia mbele. Kisigino kinatangulia kukanyaga chini, hatimaye Bwana unyayo anafuata baadaye. Kwa hiyo mwili mzima umebebwa na kisigino. Hata wewe utagundua kwamba unapotembea, unatembea kisigino ndicho kinatangulia, kinatangulia kwenda. Unapokwenda hivi, kisigino kinakanyaga chini, halafu unaendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Lakini sio hilo tu, utagundua ya kwamba kukitokea labda tando anapita mahali hapa, huwa hatumsigini tando kwa kutumia nyayo. Hapana, ukimwona tando unaenda na kisigino, unamsigida tando kwa kutumia kisigino. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukimwona nge unafanyaje? Unamsigida nge kwa kutumia kisigino. Labda unapita mahali afu unakuta kinyoka kinapita. Hebu sema kinyoka kinapita.
Kinyoka kinapita.
Leo kinyoka kinachopita kwenye maisha yetu tutakisigina kwa jina la Yesu. Hatusigini nyoka kwa kutumia vidole vya mbele, tunatumia kisigino. Haleluya!
Tunasingida kwa kutumia kisigino. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu kwenye kisigino. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu kwenye kisigino cha binadamu. Yaani nazungumzia huyu mtu wa nje ana kisigino. Hicho kisigino iko nguvu ndani mwake. Nimekwambia Biblia ni mafumbo, ni mpaka mpate mtu atakaye kufumbulia mafumbo hayo ili uweze kumwelewa. Twende polepole tuangalie neno la Mungu. Rebeka mke wa Isaka. Rebeka alikuwa na mimba katika tumbo lake. Alipokuwa na mimba, kumbe ni mapacha wako tumboni mwake. Na wale mapacha, ikafika siku ya kutoka tumboni kwa mama Rebeka. Kuna kitu nataka tuangalie hapa. Hebu angalia katika Mwanzo mlango wa 25. Kuna kitu kimejificha hapa. Angalia Mwanzo mlango wa 25 mstari ule, Mwanzo mlango ule wa 25 mstari wa 24 mpaka mstari ule wa 26. Kuna kitu kiko hapa, natafuta kisigino. Biblia inasema hivi, siku zake za kuzaa, yani Rebeka, zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wake kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake umemshika Esau kisigino. Piga kelele! Na mkono wake, sio sauti hiyo, piga kelele! Na mkono wake umemshika Esau kisigino.
Umemshika Esau kisigino.
Aha, umeona hapo? Akaitwa jina lake Yakobo. Akaitwa jina lake Yakobo. Yakobo ndiye aliyeshika kisigino cha ndugu yake Esau. Kiswahili kizuri ni kwamba Esau ndiye aliyetangulia kutoka, manake ndiye mkubwa. Hiyo ndio ukweli. Kiswahili kizuri, kwa sababu Esau ndiye aliyetangulia kutoka, ndiye mrithi, ndiye mwenye kurithi mali za baba yake, ndiye mwenye kurithi kila kitu cha baba yake Isaka, baba yake Isaka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu ndiye aliyetangulia kutoka, hata kama ni siku moja. Lakini angalia siri hapa, Yakobo ameshika kisigino cha Esau. Kuna kitu hapa, angalia mlango ule wa 27 34 mpaka 36. Tuangalie hicho kisigino ni kitu gani. Napozungumzia kisigino naongea kitu gani? Tuangalie Mwanzo 27 34 mpaka 36. Biblia inaniambia hivi, baba yake Isaka akawa mzee sasa wa siku, anataka kufa, akataka sasa agawe baraka kwa watoto wake, yani wawili, mkubwa Esau, mdogo Yakobo. Yule mzee akamwambia Esau, nenda kanifanyie mawindo, unitengenezee chakula kile ninachokipenda. Hebu fikiria maneno hayo, unitengenezee chakula kile ninachokipenda. Esau akaenda porini kutafuta wanyama. Mimi nashangaa Esau naye eti ameambiwa nataka kubarikiwa, eti anaenda porini kuwinda, akakae masaa mengi porini, wakati hapa nyumbani baba yake mzazi ana mambuzi kibao. Hebu fikiri kitu namna hiyo, anaenda mbali Esau, huku nyuma Yakobo mjanja. Sikiliza, chanzo cha Yakobo kushika kisigino cha Esau ndo kinaanzia hapo. Yakobo, bwana mjanja huyu, oyo yeye kupitia mama yake akasikia habari za Isaka kwamba nataka kumbariki Esau. Sasa kumbuka alichokifanya Yakobo alipokuwa anatoka tumboni. Sasa Yakobo akafanya haraka, akatengeneza chakula kizuri akiwa pamoja na mama yake, akampelekea baba yake akala. Sikiliza kihoja kilichotokea hapa, ndio uelewe maana kisigino ni kitu gani. Esau aliposikia maneno ya baba yake yepi, ya kwamba ndugu yako Yakobo amekuja kuchukua mibaraka yako yote. Sikiliza, Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Analia kilio cha uchungu mkubwa sana. Kuna watu tunalia kilio kikubwa cha uchungu mkubwa sana, hatuoni mafanikio, hatuoni baraka zozote katika maisha yetu. Tuna vilio vikubwa, tuna vilio vya uchungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu amekanyaga, amekamata visigino vyetu. Kuna mtu kashika kisigino chako, kama mtumishi wa Mungu Esau alivyokamatwa kisigino chake na Yakobo. Angalia Biblia inavyozungumza. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e baba yangu. 35 Akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako. Ala, angalia 36. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka? Unaona siri hapa? Kumbe Yakobo kitendo cha kumshika Esau kisigino, alishika baraka zote za Esau. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kitendo cha Yakobo kumshika Esau kisigino, alishika nguvu za kupata utajiri kwa Esau. Leo Esau analia, anamwambia baba, baba yangu kwa uchungu, baba yangu, hukunisaizia baraka, hukunisaizia heshima yangu ya ukubwa, hukunisaizia na mimi nipate mbaraka wangu. Baba yake akamwambia, oh, baraka yako imeshaondolewa, Yakobo ameshaondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Kumbe mtu akikuuliza hivi kisigino ni kitu gani? Kisigino ni utawala, kisigino ni umiliki, kisigino ni baraka, kisigino ni mafanikio, kisigino ni nguvu za kupata utajiri, kisigino ni nguvu za kupata uzima wa milele na milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kisigino ni nguvu za mafanikio yote tunayoyajua. Rafiki zangu, kaka zangu, dada zangu, tulipoumba mimi na wewe, Mungu alipotuumba tu alitupa mamlaka, aliweka mamlaka ndani mwetu, alitupa uwezo ndani mwetu wa kufanyaje? Toka kwenye mibaraka ya nje hii kwanza, toka kwenye nguvu za nje za kimwili. Nazungumzia habari za kiroho kwa sasa, kwamba tulipoumbwa Mungu tayari alikwisha kuweka nguvu ndani ya mioyo yetu. Ndani mwetu kuna nguvu kamili ya kupata utajiri, kuna nguvu kamili ya kupata haki, kuna nguvu kamili ya kupata mibaraka, kuna nguvu kamili ya kumshinda shetani, kuna nguvu kamili ya kuzipangua nguvu za giza, kuna nguvu kamili ya kuharibu ufalme wote wa mapepo na majini na nguvu za giza, malkia wa anga na malkia wa kuzimu. Tunazo nguvu za kuwashinda katika jina la Yesu. Binadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke, Biblia imesema kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Hii ndiyo haki yetu, hii ndiyo haki yako wewe kuponda kichwa cha shetani, kuponda kichwa cha mapepo, kuponda kichwa cha nguvu za giza, kuponda kichwa cha mashetani yote duniani. Sio shetani moja tu, yote duniani tumepewa mamlaka ya kuyaponda, na hata leo tunataka tuyaponde katika jina la Yesu.
Umekuja hapa umezubaa, umekuja hapa umechanganyikiwa, umekuja hapa huna raha, umekuja hapa huna amani. Kisigino chako kimekamatwa, kisigino chako anacho shetani. Yakobo alikuwa zamani, leo Yakobo, jina Yakobo manake mtu muongo. Mtu muongo siku hizi ni shetani. Amekamata baraka zetu, amekamata mafanikio yetu, amekamata huduma zetu, amekamata haki zetu. Leo tutanyang'anya kwa jina la Yesu. Leo tutarudisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Unafahamu mpendwa, mtu ukijua haki yako hutaonewa. Nataka nikwambie, ukijua haki yako hutaonewa. Watu wengi tunaonewa au unaonewa kwa sababu hujajua haki yako, hujafahamu haki yako. Haki yako ni nini mchana wa leo? Ni kumnyang'anya shetani kisigino alichokunyang'anya wewe, arudishe leo kwa jina la Yesu. Arudishe leo kwa jina la Yesu. Tuko tayari arudishe kisigino chetu. Tuko tayari arudishe kisigino chetu. Angalia Mwanzo, Biblia inasema katika Mwanzo mlango ule wa 49 mstari wa 17 na mstari wa 19. Ndivyo ulivyo wewe. Nataka utulivu sasa wakati huu. Tunataka kuomba. Angalia katika Mwanzo 49 mstari wa 17 na mstari wa 19. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Haleluya! Huyo ni Dani binadamu. Dani atakuwa ni nyoka barabarani, aumaye visigino vya watu. Wako watu ambao wanakutesa maisha yako, wamechukua nguvu zako ndani, wamechukua uwezo wako ndani. Leo utakuwa kama Dani kwa jina la Yesu. Wengine wanashindwa kushangilia kwa sababu kisigino chako kimekamatwa na mapepo, kisigino chako kimekamatwa na nguvu za giza, unashindwa kushangilia. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi amekamata kisigino chako, amekikalia kisigino chako na anaendelea kukutesa. Unalia kama vile Esau alivyokuwa analia. Nakwambia kwa jina la Yesu Kristo, kisigino chako leo kirudi katika jina la Bwana. Mstari wa 19 anasema Gadi, mstari wa 19, Gadi jeshi litamsonga. Angalia, Gadi ni jina la kibinadamu. Weka jina lako hapo, weka jina lako hapo. Anasema Gadi jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino. Haleluya, haleluya, watoto wa Mungu. Angalia madhabahuni basi, hapa ndio patamu wapendwa. Biblia inasema katika Zaburi ile 91 mstari wa 13, utamkanyaga simba na mwana simba utawaseta. Gadi alipewa kukanyaga visigino katika jina la Yesu. Biblia inatuambia katika Zaburi 91, utamkanyaga simba na mwana simba utawaseta. Hiyo ndio mamlaka tuliyopewa, kwamba tumkanyage simba na mwana simba tuwasete kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Naongeza tena, Bwana Yesu asifiwe. Haya, Danieli alikuwa na nguvu katika kisigino chake cha ndani. Ngoja nikwambie, Danieli alikuwa na nguvu katika kisigino chake cha ndani. Alipokuwa na nguvu Danieli katika kisigino chake cha ndani, oh, mfalme akamtupa Danieli ndani ya tundu la simba, simba wenye njaa. Lakini ngoja nikwambie, simba walifunga usiku ule kwa mamlaka ya mtumishi wa Mungu Danieli. Hiyo ndiyo mamlaka imepotea kwa walokole. Walokole wako hoi hai. Kwa sababu gani? Visigino vyetu vimeliwa na shetani, visigino vyetu vimenyang'anywa na mapepo. Mapepo yanatamba, mapepo yanajiinua. Lakini Danieli alishushwa ndani ya shimo la simba. Alipokuwa ndani ya shimo la simba, wale simba wenye njaa, hakuwa simba moja, lakini simba wenye njaa Walifunga kwa lazima, walishikishwa adabu kwa lazima. Vinywa vyao, midomo yao haikuweza kuinuliwa, haikuweza kupanuka ili wamtafune Danieli. Kwa nini? Alikuwa na nguvu za kisigino. Nasema alikuwa na nguvu za kisigino. Nasema alikuwa na nguvu za kisigino. Haleluya kanisa, haleluya, haleluya kanisa, haleluya. Abednego, Shadrach na Meshach, ngoja nikwambie, walikamatwa wakiwa wamefungwa miguu yao na mikono yao, wamevaa masuruali na majoo yao, wakatupwa katikati ya moto uliochochewa mara saba. Nguvu gani iliwasaidia? Hiyo ndiyo nguvu ya kisigino ipo ndani ya Abednego, Shadrach na Meshaki. Walokole tunatakiwa kuwa na nguvu za namna hiyo, nguvu za kuzima makali ya moto ya shetani, na kuhakikishia ya kwamba kama umekuja hapa Ibilisi anakuonea, leo tutazima mishale yake kwa jina la Yesu. Abednego, Shadrach na Meshaki walipotupwa katikati ya tanuru iwakayo moto kwa nguvu ya kisigino waliotoka nayo mbinguni, wana wa Israeli hawa wateule watakatifu, mimi na wewe tunaitwa Waisraeli pia, maana ni watoto wabarikiwa na sisi ni wabarikiwa vivyo hivyo. Ngoja nikwambie, mashetani leo yanachokibarua, mapepo leo yanachokibarua, lazima yamechukua visigino vyetu, yarudishe kwa jina la Yesu, yarudishe kwa jina la Yesu, yarudishe kwa jina la Yesu. Come on. Wangapi wananielewa maneno haya wapendwa? Wangapi wananielewa maneno haya wapendwa? Mimi ningeshangilia wakati nasikia maneno kama haya, ili imani ipande ndani, ningeshangilia na kuinuka namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Umekalia kiti unashindwa kushangilia kwa sababu kisigino chako kimekamatwa. Ufurukuti na kuambia hapo ulipo, huna ujanja hapo ulipo. Kwa sababu gani? Kisigino kimekamatwa. Umekamatwa nguvu zako za ndani, umekamatwa utu wako wa ndani, umekamatwa baraka zako za ndani. Leo tutaachiliwa kwa jina la Yesu. Leo tutaachiliwa kwa jina la Yesu. Mimi nataka nikuulize, hivi unafikiri kitu gani kilimfanya Sauli ampe Daudi mavazi ya kiaskari ili aende kupambana na Goliathi? Kitu gani kilitendeka pale? Sauli alitaka Daudi akashinde kwa nguvu ya jeshi lake Sauli. Oh, lakini Daudi akamwambia sijavijaribu vitu hivi. Hebu akaviachia akatupa pembeni pale, akachukua mkoba wake. Haleluya! Daudi akachukua mkoba wa kichungaji. Watu wa Mungu, Mkristo ananisikiliza maneno hayo, lazima uwe na mfuko wa kichungaji katika moyo wako. Kila mmoja wetu lazima awe na mfuko wa kichungaji katika safari ya kwenda mbinguni. Daudi akachukua mfuko wa kichungaji. Oh, ndani mwake kulikuwa na kombelo. Kombelo manake imani. Alikuwa na imani, nikizungusha kombelo hili ninaweza kumshinda adui. Na wewe lazima uwe na imani ndani ya moyo wako ya kwamba nikisema neno tu, nikilizungusha neno leo, nitampiga shetani kwa jina la Yesu. Daudi alikuwa na mfuko wa kichungae, alikuwa na mfuko wa kichungae na kombelo ndani mwake, lakini alikuwa na imani ya kwamba lile jitu refu Goliathi lina urefu wa futi 18, mimi ni bwana mdogo tu, ni kifupi fupi futi 5, nitaweza bila shaka kuliangusha lile jitu. Oh, kanisa la leo lazima tuwe na imani ya kwamba taweza kumwangusha shetani, malkia wa anga, malkia wa mbingu, wafalme wa giza ambao wamejiinua siku hizi za mwisho na kulivunja moyo kanisa. Kanisa halina nguvu, wachungaji hatuna nguvu, walokole hawana nguvu. Oh, tunao uwezo wa kulipandia shetani hili, tunazo nguvu za kulipandia shetani hili, tukaliangusha katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa maneno ya leo? Wangapi wananielewa maneno ya leo? Kule nyuma, kama unanielewa utainuka, utasimama. Penginepo namsaidia shetani, huyo ndio namsaidia shetani, huyo ndio namsaidia shetani, huyo ndio namsaidia shetani.
Yako mashetani ambayo yameikalia dunia, yameikalia kanisa la Mungu, yanataka kutupeleka motoni sisi sote. Haendi mtu motoni kwa jina la Yesu. Nasema Watanzania, haendi mtu motoni kwa jina la Yesu. Lazima tupigane na mapepo kwa jina la Bwana. Tuko tayari kupigana nao sasa, tuko tayari kupigana nao sasa. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Haleluya, haleluya. Ukimwona mtu amekaa kimya hivi amenuna, hashangilii wala hapigi kelele, maanake kisigino chake kishakamatwa kama Esau alivyokamatwa. Yuko kimya furukutu. Utatoka leo, utatoka leo, nasema utatoka leo. Sio ni mikono utakishangilia, nasema utatoka leo. Come on. Haleluya, haleluya, haleluya. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sema falme, mamlaka na majeshi ya pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Leo tutashindana nao. Haleluya! Leo tutashindana nao. Haleluya! Leo tutashindana nao. Haleluya! Upenda moja nikwambie, shetani usiku na mchana anatafuta kukiondoa kisigino chako. Usiku na mchana anawaza jinsi gani akikamata kisigino chako aondoke nacho, akamate nguvu zako za ndani aondoke nazo, akamate utajiri wako uliopewa na Mungu aondoke nao, akamate neema ya Mungu iliyo ndani mwako aondoke nayo. Usiku na mchana mapepo, majini, mashetani yanatuwinda watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti ambao tunaitenda kazi ya Mungu, wanatufuatilia, wanafuatilia nyayo zetu. Amepita wapi hapa? Ameenda wapi hapa? Amepita njia ipi? Hivi unafikiri ukienda kwa mganga anasema nenda kachukua unyayo wa huyo ndugu adui yako, anatafuta nini pale? Unajua anatafuta kukamata kisigino. Uko hapa, wachawi walichukua kisigino chako, walichukua mavumbi ya unyayo wako, wamekutengeneza vizuri. Hakuna baraka tena kwako, hakuna mafanikio tena kwako, unalialia tu kama Esau, hakuna mafanikio tena. Umekuja kanisani, unasikiliza ibada hii kama vile umerowanishwa maji. Wakati umetoka nyumbani, umevaa nguo yako, unapendeza, umekuja kanisani ushangilie, lakini kwa sababu umekamatwa kisigino, wako watu walichukua mavumbi ya unyayo wako, huwezi kufanikiwa katu, huwezi kuendelea katu, huwezi kupiga hatua katu, huwezi kuona mabadiliko katika maisha yako. Kwa nini? Kisigino chako kimekamatwa. Ibilisi amekamata kisigino chako. Rafiki yangu, nataka nikwambie, kazi ya Ibilisi anatafuta kisigino, akisha kukipata ayayayayaya, anatesa mpaka kieleweke, na amekukamata unateswa mpaka kitaeleweka. Amekamata kisigino chake cha kwako, hufurukuti, hakuna linaloenda, hakuna linalofanikiwa, hakuna, hakuna. Nasema hakuna linalofanikiwa. Utapiga kelele, mwenzako amekamata kisigino chako. Usiku unaota ndoto, unapita kwenye utelezi. Usiku unaota ndoto, hujavaa viatu yeah. Unaota ndoto hujavaa viatu, uko miguu peku. Zaidi sana, wakati mwingine unaota ndoto uko uchi, hujavaa nguo, manake malaika wamekuja kukusemesha ukiwa umelala kitandani kwamba rafiki yangu, oh. Wote waliokoka Biblia inasema katika Luka 15 mstari wa 22, Yesu akasema, yule baba akasema, mvikeni na viatu miguuni. Maanake mtu aliyeokoka ana vazi la wokovu miguuni kwake, ana viatu vya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mapepo. Kila aliyeokoka, kila anayeenda mbinguni anayo mamlaka ya kukanyaga nguvu za giza. Lakini wewe unaota ndoto uko miguu peku. Ndiyo mchungaji, unaota ndoto uko miguu peku. Ndiyo mwinjilisti, unaota ndoto uko miguu peku. Nini manake? Manake shetani amekuvua viatu. Sikiza gospel ilivyo tamu. Biblia inaniambia Yohana akasema maneno haya, ajaye nyuma yangu yuna nguvu kuliko mimi, wala mimi sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyake. Gidamu ni kamba za viatu. Yohana anatoa unabii, anasema ya kwamba wako watu ambao wanalegeza gidamu za viatu vya wenzao. Mashetani wanalegeza gidamu za walokole, mapepo yanalegeza gidamu za wachungaji, mitume na manabii wanaoihubiri kweli. Oh, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Elia alivaa kiatu Bwana. Alipovaa kiatu, Elia aliwaendea miungu mabahari akawachinjilia mbali. Oh, oh. Ahabu, mke wa Ahabu, yule mwanamke Yezebeli, alikasirika baada ya kujua Elia ameua manabii wa Baali ambao wako chini ya yule mwanamke. Biblia inaniambia ya kwamba saa hiyo hiyo yule mwanamke akatuma miungu kwa Elia. Miungu ilienda kwa Elia saa hiyo hiyo ikamvua, ikamlegeza gidamu Elia. Miungu ikamvua Elia viatu vya ndani. Elia akasikia sauti ya yule mwanamke Yezebeli. Yezebeli akamwambia Elia, kesho panapo saa hii nitakiondoa kichwa chako. Oh, kitakuwa badala ya zile roho za manabii wa Baali uliowaua. Kitu gani tunajifunza mahali hapo? Elia aliposikia sauti ya yule mwanamke alikimbia mbio, alichanganyikiwa, aliondoka. Sababu gani? Kwa sababu Yezebeli alilegeza gidamu za viatu vya Elia Mtishbi, mtumishi wa Mungu aliyesimamisha mvua isinyeshe miaka 3.5. Lakini nataka nikwambie, Yezebeli aliachilia miungu akalegeza gidamu za viatu vya Elia. Elia akaanza kukimbia. Mchungaji unakimbia kituo, mtumishi wa Mungu unakimbia kituo, mwimba kwaya unakimbia kituo. Kwa sababu gani? Shetani amelegeza gidamu za viatu vyako. Yohana anasema ya kwamba mimi sistahili kulegeza gidamu za viatu vya Yesu. Ukiwa na Yesu, nataka nikwambie, ukiwa na Yesu hakuna atakayeweza kulegeza vidamu ya viatu vyako. Manake akuchochoe mamlaka, akuchochoe nguvu, akuchochoe utajiri, hayupo katika jina la Yesu. Nasema hayupo katika jina la Yesu. Ayayayayayayaya. Watumishi wa Mungu, leo shetani amelegeza gidamu za viatu vyetu. Wakristo, wazee wa makanisa, unaitwa mzee wa kanisa bure tu. Ulishavuliwa viatu vyako zamani, huna chochote, unawaza zinaa tu, unawaza uzinzi tu, unawaza kuangalia picha chafu kwenye simu. Umevuliwa kiatu chako, mamlaka ya Kristo imeondoka ndani mwako. Rudisha leo mamlaka uliyonyang'anywa kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Wapendwa, nataka nikwambie, unapoona wewe umeokoka, unavutwa kutafuta pesa zisizo halali, unavutwa umtoe kafara mkeo ili upate pesa. Ukiwa na mtu uliokoka, unavutwa na international school. Nataka nipeleke watoto wangu international school. Kwa hiyo unalegeza viwango vya Injili, unalegeza viwango vya neno. Upo tayari na wewe ufanye mambo ya kishirikina ili upate pesa, watoto waende international school. Hata mwanao akienda international school bado atakufa tu, kama ni kufeli atafeli tu. Nataka nikwambie, huyo ni ibilisi Amekuja kukuibia kiatu chako. Tangu ulipotafuta pesa zisizo halali hizo, nguvu ya Mungu imeondoka, upako umeondoka, mamlaka imeondoka, utisho umeondoka. Leo hata pepo tu wanakushinda. Unaita wazee wa kanisa, njoo tumwombee pepo. Pepo mwenyewe ni mwanamke mmoja tu, anakwambia mkafunge. Mnaenda kufunga eti kwa sababu pepo amekwambia mfunge. Umeibiwa kiatu, mchungaji. Pepo hatolewagi na wazee wa kanisa, pepo anatolewa na mtu mmoja tu, tena mtendakazi anatoa pepo, pepo linatoka, pepo linatoka, pepo linatoka, linaondoka, haliachi maagizo yoyote, na mtu anawekwa huru. Lakini kiatu kimeibiwa, kiatu kimeibiwa. Umebaki tu yeye, nataka kwaya iimbe wakati unahubiri, unataka kwaya ya nini? Umeishiwa, umeishiwa, kiatu kimeibiwa. Rudisha kiatu chako leo, rudisha kisigino chako leo, rudisha kisigino chako leo. Nataka nikwambie, unapenda nikwambie, unapenda nikwambie, zamani mpendo wa Mungu, dada na kaka, ulikuwa mwombaji Bwana. Ukitoka kazini utaingia kwenye maombi likarobosaya, utaomba, utalitia jina la Bwana. Unapotoka tena alfajiri unalitia jina la Bwana. Siku hizi vipi, unaomba tena? Siku hizi unalitia jina la Bwana tena? Umekamata kisigino, umekamata kisigino. Yule unayemtii ndiye Bwana wako. Anakwambia lala, angalia TV kwanza, lala. Rafiki yangu mmoja alinitumia klipu, akaniambia mchungaji, nikamwambia ndio. Akamwambia mimi chumbani kwangu nimeweka ile sala ya Bwana, nimeiandika yote, Baba yetu uliye mbinguni mpaka mwisho. Kwa hiyo nimeiweka ukutani kitandani kwangu. Kwa hiyo ikifika jioni nimechoka na shughuli, ameokoka mtu. Anasema kwa hiyo namwambia Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, soma mwenyewe sala ya Bwana hiyo hapo. Mimi nalala. Umeishiwa wewe, viatu vyako amechukua shetani, kisigino chako kimenyang'anywa na shetani. Kama uombi huna nguvu za Roho, kama uombi huna Roho mwenyewe, kama uombi na Yesu mlishaachana na zamani, kama uombi kisigino chako kimechukuliwa na mashetani, kimechukuliwa na mapepo. Kirudishwe kisirudishwe? Kirudishwe kisirudishwe? Wangapi wanasema kirudishwe kisigino changu leo? Yes. Wangapi wanasema mchungaji, mimi ndiye ambaye kisigino changu kimekamatwa? Yaani anasema napiga kelele namna hiyo. Haleluya! Haleluya! Wapendwa, niseme nini? Shetani anafanya hivi, anatumia visababishi vya kukufanya kisigino chako kiondoke. Anafanyaje? Unajua, anakuletea maua. Si unajua maua yanapendeza, si ndio? Lakini yananyauka fasta, yanateketeza na choma kwenye moto, si ndio? Ndivyo anavyofanya shetani ili kutuondolea kisigino chetu. Anafanya hivi, anatuletea maua mazuri, pesa nzuri. Angalia pesa, angalia wenzako wana nyumba nzuri, angalia anavyokuvutia. Angalia wenzako wanakaa nyumba za kwao, wewe unakaa nyumba ya kupanga mpaka leo. Anakuletea maua mazuri, angalia nyumba nzuri ile, angalia nyumba nzuri ile, wakati uwezo wa kujenga nyumba sasa hivi huna. Unabaki unaanza kutamani, na mimi ningekuwa na nyumba nzuri kama ile, na mimi ningekuwa na nyumba nzuri kama ile. Unaenda kwenye Google unaangalia nyumba nzuri za kifahari, hii itakuwa ya kwangu. Unaanza kuomba kwa jina la Yesu, Mungu, nataka nyumba hii iwe ya kwangu. Umeishiwa, umekamata kisigino. Biblia inaniambia ya kwamba wanaoenda mbinguni wanayangalia yaliyo juu, hawayangalia yaliyo chini. Kujenga ni matokeo tu, kujenga ni matokeo tu. Lakini Ibilisi anatumia vitu, hana kitu. Alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa wanawake hawa wote duniani.
Akawachojoa nguo wanawake wote duniani, akawaambia Yesu, ukinisujudia wanawake wote nitakupa wake zako. Mpumbavu wewe, huna akili shetani. Ndiyo mbinu anatumia mpaka leo. Walokole siku hizi wanabaki wanaangalia wanawake. Ibilisi anawaambia nitakupa likahaba kwenye simu hili hapa, hili litakuwa ni mke lako na hili litakuwa ni mke lako. Kwa hiyo tangu asubuhi unaangalia Ibilisi. Kwa kadiri unapoendelea kuangalia picha za uchi, kiatu chako kinaondoka, nguvu za ndani zinaondoka, upako unaondoka, karama zinaondoka, uweza unaondoka. Ndio maana ukiangalia kwenye simu hizi, simu janja inaitwa simu janja, ukipangusa tu namna hiyo, oh, picha ya kwanza ya pili, mwanamke amekaa uchi. Ibilisi na yeye amekazana kuhubiri Injili ya kwamba maua mazuri duniani ni utupu wa mwanamke, maua mazuri duniani ni kulijua jina la Yesu. Oh, maua mazuri duniani ni kumjua Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Yesu na mamlaka yake. Oh, ngoja nikwambie, usitafakari mambo ya wanawake, usitafakari mambo ya nyumba, tafakari mambo ya Yesu, tafakari mambo ya kunyakuliwa. Yesu anakuja kuchukua watakatifu wake wenye nguvu za kisigino, wenye nguvu za kisigino. Hao ndio watakaopaa kwenda mbinguni, walio na nguvu za kisigino, walio na nguvu za kumshinda shetani, walio na nguvu ya kuyashinda mapepo, walio na nguvu ya kushinda roho ya korona, walio na nguvu ya kushinda mizimu yote, ndio watakaonyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unazo nguvu kwenye kisigino chako? Yeremia 13:22 anasema visigino vyangu vimeumizwa. Visigino vyangu vimeumizwa. Walokole, visigino vyetu vimeumizwa. Watumishi wa Mungu, visigino vyetu vimeumizwa. Nimekwambia kisigino ni utawala. Hebu angalia mwanaume, hebu angalia mwanamke. Zamani mwanamke ulikuwa na mamlaka kwenye ndoa yako. Ukimwambia mumeo nataka hiki, tufanye hivi, alikuwa anakusikiliza. Uongo kweli? Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini siku hizi unaonekana kama dekio. Unaifahamu dekio? Wangapi tunajua dekio? Bila kudekia ndani, lile ndani ya nyumba linakusanya matakataka yote. Ukisema chochote kwa mumeo, utambulikani kwamba ni mtu, wala huna hata heshima tena. Na wewe umeshajiona kwamba siku hizi sikubaliki kwa mume wangu. Siku hizi sina kibali tena kwa mume wangu. Wewe, Kiswahili cha kibibilia maana yake viatu vyangu vya ndoa vimeisha ondoka, sina mamlaka tena kwa mume wangu. Wewe ni dekio. Piga kelele, mimi ni dekio. Nataka nikwambie mpendwa, siku ya leo ni siku ya habari njema. Hata dekio kuna wakati na saa ambapo linahitajika. Watu wakitapika, hilo dekio linahitajika. Sebule ikichafuka, dekio linahitajika. Jipe moyo, hata dekio lina thamani. Turudishe kiatu chetu, turudishe kisigino chetu ambacho Ibilisi amekiiba, tukirudishe leo kwa jina la Yesu. Tuko tayari kurudisha kisigino chetu? Tuko tayari kurudisha kisigino chetu? Haleluya, haleluya. Naongea na mwanaume, siku hizi huna hata mamlaka kwenye ndoa yako, umekaa kama jana mke vile. Eti umesikia eti maneno ya Waswahili wapambe wanasemaje? Siku hizi ni 50 kwa 50. Kikao cha Geneva tulikubaliana kwamba wanawake wawe 50 na sisi wanawake tuwe 50. Hiyo sio Biblia, hiyo sio neno la Mungu, hiyo sio Biblia, hilo sio neno la Mungu.
Kichwa cha Yesu ni Mungu. Kichwa cha mwanaume ni Yesu. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba lazima tuheshimiane, lazima awepo kutawala na mtawaliwa. Haiwezekani wote tukawa watawala, lakini mwanaume, kiatu kimeondoka kwako, ndoa yako imeingiliwa na mashetani na mapepo, malkia wa anga ameingia, anayetaka kutawala dunia, eti wanawake na wenyewe eti wana 50 kwa 50. Sijakataa, ngoja wanawake na nyie leo twendeni viteni, twende vitani tukapigane vita tena, mkae mstari wa mbele, mtasema wanaume tangulia mbele. Bwana mnasema wanaume tangulia mbele. Mungu aliwapa kiwango cha kwenu, lazima umilikiwe na mume wako, lazima uonyeshe dalili ya kumilikiwa. Hiyo ndiyo Biblia, hilo ndio neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kisigino chako shetani ameondoka nacho zamani, yuko mbali, wewe uko Mbeya, kiatu kiko Dar es Salaam. Wewe uko Dar es Salaam, kiatu kiko Mbeya. Rudisha kiatu chako leo, rudisha kisigino chako leo, rudisha kisigino chako leo. Waimbaji, mmenisikia? Mlikuwa waimbaji wazuri, sijui nani kawadanganya. Nataka na mimi niwe star. Unajua maana ya star wewe? Nataka niwe star, nionekane kila mahali. Usitake uonekane kila mahali, acha Yesu aonekane. Shida yako umechukua utukufu wa Mungu, acha Yesu aonekane. Navyohubiri hapa, sitaki nitoe utukufu wa Yesu hata punje. Nataka utukufu achukue Yesu. Piga makelele, Yesu wa Nazareth. Haleluya, haleluya. Kiatu, kisigino cha afya yako, Ibilisi ameondoka na afya yako, ameondoka na afya, kaondoka na maini mazuri, kakupa maini ya kwake, kiatu cha kwake, kaondoka na figo za kwako, kakupa figo za kwake. Ye. Ni kilio kama Esau. Esau alilia, baba yangu, baba yangu, hukunisazia uzima kidogo. Uzima leo narudisha kwa jina la Yesu. Uzima leo narudisha kwa jina la Yesu. Tuko tayari uzima urudishwe? Tuko tayari uzima urudishwe? Tuko tayari uzima urudishwe? Wangapi wako tayari uzima urudishwe? Tuko tayari kutubu? Nataka nikuombee. Wangapi wako tayari kutubu sasa? Weka mikono mbinguni, weka mikono mbinguni, weka mikono mbinguni, weka mikono mbinguni, weka mikono mbinguni namna hii. Haleluya! Oh, Mungu anasamehe, Mungu anasamehe, Mungu anasamehe. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Umeangushwa na zinaa, unazini na simu, umeangushwa na mafarakano ya ndoa, kisigino kishaondoka. Umeangushwa na nini? Kodi ya nyumba, madeni. Ibilisi alitumia mlango huo, kachukua kisigino chako. Umeangushwa na nini? Ibilisi alikuletea maua gani? Uliletewa maua gani na shetani? Hatimaye amechukua kisigino chako. Weka mikono miwili mikono, weka mikono yako mbinguni, juta ndani ya moyo, mwambie Yesu, umeniona mimi hapa, sina kiatu, biashara imekwama kabisa, sina kiatu cha biashara tena, sina biashara tena, sina kiatu cha elimu. Zamani nilikuwa nafanya vizuri sana, siku hizi sina akili tena darasani. Umefaulu vizuri chuo, umefanya vizuri chuoni, lakini huna kazi. Kwa nini? Kisigino chako cha kazi Ibilisi amekichukua. Kama unajuta, fumba macho yako. Kama unajuta, fumba macho yako, mwambie Bwana akusamehe. Hayo magonjwa ulio nayo, kiatu kimeondoka, kiatu cha uzima kimeondoka. Ungama uovu wako, fumba macho yako. Usinong'one, usinong'one, paza sauti, paza sauti, ongeza sauti dada, ongeza sauti kaka, mwambie Bwana, Bwana, dhambi zangu, dhambi zangu, dhambi zangu, dhambi zangu Bwana.
Dhambi zangu Bwana, dhambi zangu Bwana, dhambi zangu Bwana, dhambi zangu Bwana. Kisigino hiki, kisigino hiki, kisigino hiki, piga kisigino, piga kisigino, achia, achia kisigino chake, achia kisigino chake, piga, achia kisigino chake, piga, achia kisigino chake, piga, achia kisigino chake, piga, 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 piga kisigino, achia, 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 achia kisigino chake. Yes. Yes. Yes.